Yaani hiyo yote mtu unashindwa kufikiria, unaishia kusema tunatumia.
Mimi nafikiri madam labda hiyo ilikuwa ni mojawapo ya yeye kutaka kubadilishiwa dada ili apate nanili yako, yani apate niseme sijui nini, apate urahisi labda niseme hivyo, kwa sababu kama kazi nilikuwa nafanya vizuri na sababu zake za yeye kunirudisha mimi ni hiyo kwamba nilikuwa na swali na kusikiza Qur'an na kaswida. Kwa hiyo labda aliongeza hilo ili nyinyi muweze kumuelewa zaidi, apatiwe dada mwingine labda hivyo, au mimi nibadilishwe kwa namna hiyo. Lakini mimi sikukaa na yeye nikazungumza kwamba eti sijui Wadada Center wanatutumia.
Wanatutumia.
Hapana, kwa sababu mimi nimesaini mkataba na ujua, nasema langu kusaini huo mkataba. Kigoma nimeenda nimesaini mkataba, nimefanya kazi Kigoma wiki 3 na sikulipwa hela. Sijui unanisikia. Nimeenda kwa huyo baba Kariakoo pia nikafanya kazi, nikasaini pia mkataba wiki 2. Kwa nini kwake niseme kwamba yeye anataka kututumia?
Hapo sasa. Na ambapo ulikaa miezi 6 na ukalipa.
Mimi ndo nashangaa, labda alikuwa na sababu zake za yeye kusema hivyo ili aonekane labda mwema kwa namna moja au nyingine. Siwezi kumsemea moyo wake, lakini mimi sijasema kitu kama hicho kwa sababu mimi nimesaini mkataba, nimeuona.
Sawa. La mwisho ni mkopo. Mikataba yetu inakataza kukopesha kwa sababu wadada wengi wanashindwa kulipa, na we ni miongoni mwa watu ambao ulimkopa bosi wako na hukuweza kumlipa. Na utaelewa kwa nini sasa sisi tulikataza kwamba jamani, mambo ya mikopo marufuku, kwa sababu baadaye mnaanza kuja kutuletea usumbufu kwamba huyu dada yenu nilimpa hela.
Ndio.
Zamani ilikuwa hizo kesi ziko nyingi, tukasema jamani, marufuku kwenda kukopa watu, kwa sababu kama unakopa hakikisha umerudisha. Sasa wewe bibie, si una swali?
Ndio.
Ehe, ukamkopa bosi wako na hukuweza kumlipa. Kwa hiyo
Ndio, si nilimkopa bosi wangu, lakini makubaliano yangu ya mimi na yeye.
kwanza kwa nini ulienda kukopa wakati si kwenye mikataba yetu tulikataza jamani mikopo marufuku, kwa sababu mnashindwa kuwalipa alafu mnatuingiza kwenye lawama. Kwa nini kwanza?
Mimi kwenye mkataba kuna sehemu inasema msikope.
Kabla hujatupa sababu za kukopa. Msikopeshane, ipo. Hatu huyo hapa.
Ipo?
Ipo. Hatu huyo hapa.
Basi nafikiri mimi sikuizingatia hilo.
Kwa hiyo wewe yani kwa hiyo wewe ungezulumiwa.
Hiyo la
Wewe ungezulumiwa.
Hiyo kopesha mimi nafikiri madam sikuizingatia, lakini pia nilimuomba nikamwambia kwamba nina shida kipindi hiko nilikuwa ninauguza mtoto.
Au
Nisaidie kiasi fulani cha pesa, utakuwa unanikata pesa kadi nusu ya
na ulichukua hela nyingi, milioni nzima.
alinipa yeye, alinipa, aliniuliza.
Ndio, lakini sasa si wewe ulimlilia shida zako na hicho
Nilimlilia, lakini sasa mtu anaweza akasema mimi naishi kiasi fulani. Alinipa yeye madam, mimi siwezi kukataa na mimi nilikuwa na shida.
mbaya zaidi, mbaya zaidi. Basi tuchukue hii kesi scenario yako kwamba okay, bosi akaingia huruma akakupa, lakini unaona mwishoni ulishindwa kumpa hela zake.
Ndio.
Wakati unaondoka, umeondoka na hela zake.
Nilishindwa. Sasa ningempa wapi na yeye ameniachisha kazi, hata hakunipanga.
Hakupangeje sasa? Na wewe uliongeza kiburi baada ya kuwa umeshachukua hela zake, yani ule utendaji wako wa kwanza ukapotea kabisa. Nakwambia ukweli.
Hapana boss, hapana madam.
Nakwambia ukweli. Yani hii ilikuwa kama blackmail. Unajua kwamba ulichukua hela zake hizo za mkopo, amekukopesha milioni.
Kwamba nili
Kwa hiyo sasa ukaanza kufanya kazi vile unavyotaka wewe ndani ya nyumba yake. Na ndio hicho huyu dada akaona hapana, kama ni, na alisema kabisa kama ni hiyo hela nilomkopesha acha tu iende, lakini huyu dada sasa hivi ana attitude, siwezi kuendelea kuishi naye kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kibaya. Wewe si una swali mdogo wangu?
Na swali.
Kwa hiyo ni yani nafikiri karibia dini zote au niseme dini zote zinafundisha sana kwamba mtendee wema mwenzako kama vile wewe unavyotaka nini kutendewa.
Lakini
Kama kweli mtu alikukopesha, yani ulifanya kwanza kitu ambacho kiko nje ya mkataba, ameshakubali. Yani nafikiri yule dada utakiwa uwe unamuogesha. Yani kwamba sasa vile ulivyoenda mwanzo, uongo watu. Yani kwamba sasa ufanye zaidi. Yani tiles zake kama ulikuwa unazisugua kwa brush, sasa usugue na ulimi. Kuna lugha najaribu kusema hapo kwamba yani uongeze bidii, yani unyenyekevu uongezeke, kwamba yani sasa amekusaidia, sio tena unaleta attitude kwamba yeye shauri yako, si ushanipa hela nifukuze, mimi ndio napata faida.
ongeza bidii.
Na kweli zile attitude ikabidi bosi wako akuondoe, na alivyokuondoa kwani hata ulijali? Kwa sababu si hela ulikuwa unazo tayari, ushalipwa. Yani hata ukuumia wala ukushtuka.
Sasa mtu ameniondoa tena. Sasa hiyo pesa ambayo anasemea kwamba yeye ndio ilisababisha, mimi siwezi kuwa na nikafanya kiburi kwa sababu nadaiwa. Kwanza Pale nadaiwa, nafanyaje kiburi nikiwa nadaiwa?
Sawa, wewe.
Yaani nafanyaje kiburi nikiwa nadaiwa?
Ungekuwa kazini kwa sababu
inayoniingizia risk. Alafu mimi kumbuke nilikuwa nauguza mtoto, alikuwa hospitali.
Hawa pale, yani katika sehemu zote ulizoenda, kweli ulipata mabosi wengine walikuwa ni wakali kama Kigoma, nakubali bosi yule wa Kigoma ni mkali. Sawa, lakini sio mtu ambaye pia unaweza kushindwa kuishi naye kama dada unajielewa, huwezi kushindwa. Ila kwa sababu ya kaujeuri ujeuri kako hako ndio hivyo. Ila huyu bosi huyu tunayemzungumza huyu aliyokukopesha na hela ni bonge la bosi. Yaani dada alienda pale amekaa amemaliza mkataba wake, wanaishi vizuri, tena sio dada mmoja. Kwa hiyo mimi nachotaka wewe
Mbona niliambiwa yule dada hajamaliza mkataba?
Uliambiwa na nani?
Nimeambiwa mimi nawasiliana na
bado unaendelea kuchokonoa chokonoa taarifa. Umeona tabia yako.
Mtu ambaye yuko pale nawasiliana naye ni dada mwenzangu nawasiliana naye. Ni rafiki yangu, siwezi kuacha mawasiliano.
Unaendelea za huko. Wameshindwa.
Aliniambia asharudi amkuja mwingine. Aliniambia, lakini pia mimi siwezi kusema kwamba niongeze kiburi eti kwa sababu alikuwa ananidai hela. Hivi mtu mwenye akili anaweza kusema ninaongeza kiburi mtu ananidai pesa yake, nipo pale nafanya kazi kwake, napataje kiburi cha
kama ungekuwa wewe ni dada mnyenyekevu, mnyenyekevu anayejitambua. Kwa mfano bosi amekuta yani umetengeneza mazingira kiasi kwamba bosi anakukubali, anakupenda. Mimi wangapi hapa nawaambia, dada usifungulie hivyo. Sawa? Namwambia kwa sababu ni dada ninayempenda, anafanya kazi zangu vizuri, ana heshima. Kwa nini asikwambie? Ukiona mtu anakuondoa kazini, maana yake kuna mazingira umeyatengeneza ambayo anaona kabisa wewe ni mjeuri, ni kiburi. Hawezi kukwambia, inabidi tu akuondoe. Huo ndio ukweli ambao itabidi uchukue. Kwamba yani lazima ukubali unyenyekevu kama bado unaendelea kwenye hizi kazi, unataka kumerudi, unataka kazi. Si ndio?
Ndio.
Na mi kazi yangu hapa ni kuwaongoza ili muweze kufanikiwa kwenye hizi kazi. Lazima ukubali ule unyenyekevu. Yani uwe mnyenyekevu kwa bosi wako, apende, yani awe na amani kwamba yani akikuona anasikia amani kukuambia chochote. Hawa bana, bwana hiyo miziki hawa hapana, mimi unani distract huko, au usinani utasikiliza kwenye nini ukishaenda kulala. Mimi nakwambia kaswida utasikiliza ukienda kulala, haina shida. Lakini sasa hivi mida hii nahitaji utulivu, nahitaji nikikuita kwa sauti ndogo usikie, lakini ukiwa umeweka sauti hatutasikiliza. Nakwambia vizuri, najua hutanuna, najua hutaweka attitude. Kwa hiyo lazima sasa wewe ambaye unamfanyia kazi bosi wako uwe tayari kupokea maelekezo yake, na pale anapokurekebisha usiweke kiburi.
Ndiyo.
Bila hivyo ndugu yangu utarudi pale pale kuhesabu nyumba. Uende nyumba hii, uende nyumba hii, uende nyumba hii.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Hayo ndio alikuwa ya kwangu. Nikasema nimeambiwa Hawa yupo, nikasema aje. Kwani mimi nina shida? Si hata Mungu wetu anatusamee. Hata Mungu anatusamea, hakuna shida. Hawa umekuja, mama njoo tuyajenge kwanza. Ili kuwaje kipindi kile unajua tulikoishia, haya ndio hivi. Kama tulivyoyaongea hapa, umpokee nani zako uzifanyie kazi ndio utaweza kuendelea. Bila hivyo matatizo yataendelea vile vile.
Ndio, nimekuelewa madam.
Umeelewa eh? Haya. Karibu. Kwa hiyo umeona tangazo gani?
Nimeona ile tangazo la dada wa mapishi, professional wa
mapishi. Okay, ni ya kulala au ni ya kutwa?
Ni ya kulala.
Ya kulala. Okay. Haya, utaenda kwenye interview na bosi wako, si unamjua? Maana mimi hapa kazi yangu ni content. Sasa hivi nenda kule kwa Saaroni, ukamalizane naye.
Sawa madam, nashukuru sana.
Haya, karibu sana.
Asante.
Haya.